And Deputy President William Ruto is accusing a section of Cord leaders of being economic saboteurs and wants Kenyans to shun them. The Deputy President claimed the opposition Cord lacks vision and cannot therefore offer the country credible alternatives. Speaking in Mutomo, Kitui, during a fundraiser in aid of women groups, Ruto said Kenyans need development and not constant politicking. He was accompanied by over 20 members of parliament, including several Wiper Party members of parliament from the area. Some of the MPs present urged the former Vice President Kalonzo Musyoka to abandon Cord and join Jubilee.
Kalia, kalia kidogo tu tafadhali. Kiti hiki kingine ni cha mama.
Kaa tayari tafadhali, njoo.
Yule mtu stori mingi ule alituambia juzi ya kwamba wakati alisema aliuliza maswali ya Eurobond, tukamwambia aende aone Rotich ambaye ni cabinet secretary wa mambo ya fedha. Yeye ndiye ako na majibu ya vile tumekusanya ushuru na vile tumechukua mikopo, ako na majibu yote. Akakataa, akasema huyo Rotich ni mtu mdogo sana. Sasa juzi mimi nashangaa amewachana na Rotich, alisema ni mdogo, ameenda kwa governor wa Central Bank ambaye ni mdogo hata zaidi kwa Rotich. Sasa unashangaa huyu mtu ni majibu anatafuta, ni ukubwa anatafuta, ama ni nini anatafuta, ama ni propaganda? Si ni mtu tu story. Sasa hutaki kuongea na waziri, unasema ni mdogo, unaenda kutafuta mtu karani ya benki, unataka kuongea na yeye sasa.